Karibu Tuzo Online.
Kwetu ni Burundi. Natokea kwenye familia ya watoto watatu.
Ilikuwa Oktoba 16 mwaka 2020 ambapo klabu ya Yanga ilimtambulisha rasmi kocha Cedric Kaze kuwatumikia wananchi. Katika ukurasa wao wa Instagram, Yanga walitoa taarifa ifuatayo, nikinukuu: "Uongozi wa klabu yetu ya Young Africans SC leo tumemtambulisha rasmi kocha wetu mkuu official Cedric Kaze ambaye amesaini mkataba wa miaka 2 utakaomfanya watumikie wananchi hadi mwaka 2022. Karibu sana Jangwani, karibu timu ya wananchi." Tuzo Online Sports tunakuletea safari nzima ya kocha Cedric Kaze mpaka kutimuliwa na Yanga na kipi hasa ambacho kimesababisha kocha huyu aondoke katika klabu ya Yanga. Zilianza kama tetesi ambazo Injinia Hersi Said alizizima na kusema kuwa kocha Cedric Kaze bado yupo sana Yanga kuendelea kuwatumikia wananchi.
Kaze yuko Yanga kwa ajili ya kuihudumia klabu ya Yanga kwa muda mrefu. Sisi kama viongozi tuna imani naye kubwa sana.
Lakini baadaye mambo yalizidi kubadilika na baada ya kupokea kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Coastal Union, presha ikawa kubwa kwa upande wa benchi zima la ufundi la Yanga ikitoka kwa mashabiki na viongozi. Baada ya sare dhidi ya Polisi Tanzania, rasmi klabu ya Yanga wakatoa taarifa ifuatayo: "Uongozi wa klabu ya Yanga unauarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi zima la ufundi kuanzia leo Machi 7 mwaka 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Alfan, kocha wa viungo Edem, kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila la heri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo." Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga SC. Imemchukua takribani miezi 5 tu kocha Cedric Kaze kutimliwa na wananchi. Si mara ya kwanza Yanga kumfukuza kocha katika msimu huu. Kocha Zlatko alifukuzwa katika klabu ya Yanga baada ya kushinda mechi tatu na kutoka sare mechi mbili. Hayakuwa matokeo mabaya, lakini Yanga waliamua kumfukuza kocha Cedric Kaze. Ilikuwa aanze na Yanga msimu ulipokuwa unaanza, lakini kutokana na matatizo ya familia ilimbidi ashindwe kumalizana na Yanga. Lakini baadaye, baada ya Zlatko kufukuzwa, Cedric Kaze akarudi tena Jangwani. Amecheza michezo 18 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ameshinda mechi 10, amedraw mechi 7 na kupoteza mechi moja pekee. Amecheza mechi 4 katika Kombe la Mapinduzi na kufanikiwa kuwa bingwa wa kombe hilo, akiipa Yanga kombe baada ya kutokuwa na kombe kwa takribani miaka 3. Kocha Cedric Kaze alifanikiwa pia kuwa kocha bora wa mwezi Oktoba akiwa ameingia kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya Vodacom na kufanikiwa kuisaidia Yanga kuendeleza ule moto ambao walikuwa wameanza nao. Hakuna aliyetarajia mambo yangebadilika kwa kasi kama yalivyotokea. Yanga ilianza kupata sare nyingi zaidi na ikashindwa kupata ushindi. Matokeo ya sare yanaifanya Yanga kuwa timu ya tano ambayo ina sare nyingi zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu ambayo inaongoza kwa kupata sare nyingi mpaka hivi sasa ni Polisi Tanzania yenye sare 11, Mbeya City 10, Coastal Union 9, Tanzania Prison 9 na Yanga akiwa na sare 8 pamoja na Azam na Gwambina FC. Kwa nini kocha Cedric Kaze ameondoka? Katika mechi sita zilizopita, kocha Cedric Kaze ameshinda mechi moja pekee dhidi ya Mtibwa na mechi zingine akitoka sare, huku mechi moja akifungwa na Coastal Union. Kiwango ambacho walikuwa akikionyesha Yanga, wengi walianza kuona Yanga imekosa msisimko na ari ya kupambana zaidi ili kutafuta ushindi. Japokuwa Yanga inaongoza ligi, lakini mashabiki wake walionekana kutofurahishwa kabisa na namna timu ambavyo inacheza. Katika ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ken Gold kwenye kombe la FA, mashabiki wa Yanga walionekana kumlaumu kocha na kusema imekuwaje anapata ushindi mwembamba tena wa goli la penalti dhidi ya timu ya ligi daraja la kwanza kama Ken Gold. Presha ilizidi kuendelea na kumfata Cedric Kaze, lakini baadaye uongozi wa Yanga ukaona bora waachane na kila mmoja ashike cha kwake. Cedric Kaze alianza kuingia kwenye malumbano na baadhi ya waandishi wa habari akisema kuwa wao wamekuwa wakimshambulia zaidi Yanga inapofanya vibaya. Kama hiyo haitoshi, Cedric Kaze alipotoka sare na Mbeya City alionekana akisema hadharani kuwa kuna watu ambao wao wapo maalum kwa ajili ya kuizuia Yanga isipate ushindi na kuwarudisha nyuma, lakini kamwe hilo haliwezi kuwaathiri. Wakati hayo yote yakiendelea, yalizidi kuifanya Yanga kuwa na presha kubwa sana kila inapoingia uwanjani. Hali hiyo ilionekana kuwachosha baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wengine walianza kusema wazi kwamba kocha aondoke, japokuwa wengine walikuwa wakisema kwamba mbinu za kocha Cedric Kaze bado tu hazijawakolea vizuri wachezaji, lakini yeye ni kocha mzuri. Wakati hayo yote yakitokea kwa upande wa kocha Cedric Kaze, Yanga iliamua kuachana na kocha Juma Mwambusi ambaye yeye alikuwa kocha msaidizi. Ilikuwa ni Januari 27 ambapo klabu ya Yanga iliamua kumtambulisha rasmi kocha msaidizi Nizar Khalfan akichukua mikoba ya kocha huyo Juma Mwambusi.
Kikubwa ni nitasaidiana kwa hali na mali, kwa sababu najua viongozi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wameweka dhamira ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Ni mwezi mmoja tu umekaa kwa Nizar Khalfan kuwatumikia wananchi, lakini hii leo naye ameonekana si kitu si lolote. Anapotimuliwa kocha wake mkuu, basi na yeye imembidi kufungashiwa vilago. Ilikuwa ni Januari hiyo hiyo 27 wakati Yanga ilipomtambulisha kocha wa viungo Edem Mortotsi.
And I'm being honest, I think I made a very, very, very good choice.
Naye imemchukua mwezi mmoja tu wa kuwatumikia wananchi na kufungashiwa vilago. Kocha wa magolikipa vile vile naye ameonekana si lolote tena kuwatumikia wananchi. Hiki ndicho ambacho kimetokea kwa benchi zima la ufundi la Yanga. Kocha Cedric Kaze baada ya kuachana na klabu ya Yanga, yeye ameposti kitu kifuatacho katika ukurasa wake wa Instagram. Wananchi, it was pleasure to work with you during these 5 months. The passion is virtue. 18 league games, 10 wins, 7 draw, 1 loss, 4 game for Mapinduzi Cup, winner of Mapinduzi Cup. I leave Young Africans in first place and that is my pride. Wishing you all the best. This is just a goodbye. Wananchi, nimefurahi katika hii miezi mitano kutumika pamoja, tumepata furaha na tukapata wakati mgumu, lakini njogisi biko kwenye football. Subira iko ngumu kwa watu wengi. Naenda kifua mbele juu naamini kama kwa muda nimekaa na timu tumewapatia furaha na tukawapatia kikombe cha kwanza katika miaka mitatu. Hayo ni maneno ya kocha Cedric Kaze baada ya kuachana rasmi na klabu ya Yanga. Wengi wanalaumu kwamba imekuwa ni mapema sana kumtimua kocha Cedric Kaze kwa sababu ameitumikia ndani ya muda mfupi na kapoteza mechi moja pekee, huku Yanga ikiwa kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hivi sasa kumekuwa na tetesi kwamba kocha Mecky Maxime ambaye naye Jumamosi iliyopita alifungashiwa virago na klabu yake ya Kagera Sugar baada ya klabu hiyo kutokuwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu Tanzania bara. Wengi wanasema kocha huyo ambaye amekuwa akihusishwa kwenda Yanga kwa muda mrefu anaweza akaichukua Yanga kama kocha msaidizi au kocha mkuu kwa muda, wakati Yanga ikiendelea kumtafuta kocha mwingine. Lakini pia kuna kocha Etienne Ndayiragije ambaye ameachana na timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo alikuwa akifundisha na kwa hivi sasa hana kazi yoyote. Juma Mwambosi ambaye alikuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo, mwanzo waliachana kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, lakini wengi wanasema kwa hivi sasa inaonekana mambo yapo shwari kwake, hivyo naye anaweza akawa miongoni mwa makocha ambao watarudi katika klabu ya Yanga. Je, ni kocha yupi ambaye atafaa kuifundisha Yanga? Ni jambo la kusubiri na kuona, kwani uongozi wa Yanga umesema kuwa ndani ya wiki moja mpaka mbili atapatikana kocha mrithi wa Cedric Kaze ili kukinoa kikosi cha Yanga. Acha maoni yako juu ya uamuzi huu wa klabu ya Yanga. Je, viongozi wamefanya vema kumtimua kocha Cedric Kaze au walipaswa kusubiri? Hii ni Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, subscribe hivi sasa.